Asante Mungu ya mwema, asante ni mwaminifu. Tunakuja mbele zako tusiostahili Bwana, hatutajihesabia haki Bwana Mungu wa mbinguni, isipokuwa Bwana kwa damu yako yenye thamani iliyomwagwa kwenye msalaba wa Kalvari, tusingekuwa na haki hata kusogea mbele zako, hata kutekotea masaya, kupiga magoti mbele zako Bwana. Tunanyenyekea Bwana, tunanyenyekea Bwana, sisi ni wanadamu, tumeumbwa mwili na nyama. Utusamehe Mwokozi, tusamehe Mtakatifu, mawazo yetu Bwana, maneno yetu Bwana, tusamehe na kutakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, tunajua Bwana, tunaona mambo mengi, tunasikia mambo mengi, tunapitia mambo mengi. Katika jina la Yesu uturehemu Bwana, hata kama tukikwazika, hata kama tusishangae, hata kama tukiona ajabu Bwana, Bwana Yesu tusamehe tunapokukosea, tusamehe tunapokukosea Bwana, yale ambayo tunakumbuka na yale tusiyokumbuka Bwana, tunatengeneza njia ya kuwa tayari wakati ukifika wa kuingia mbinguni katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba rehema, tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya mfalme, kwa wale ambao mtakatifu unawajua wewe mwenyewe, wengine umeshatufunulia, wengine umetuoneshea Bwana, wanahitaji rehema. Unachotuambia ni kwamba huyu anahitaji rehema kwa jambo alichofanya, jambo alichosema, jambo alichoanzisha, jambo alichonong'ona huko pembeni, huyu aliyesengenya, huyu aliyesema uongo, huyu aliyeleta maneno ya uongo, aliyesababisha maneno ya uongo, aliyefanya udhalimu. Samehe Baba, rehema, rehema Bwana, rehema, rehema Mfalme, rehema, rehema Bwana. Kumbuka damu ya Yesu, msalaba wa Kalvari, bokoti na Masaya. Katika mambo ambayo unachukizwa nayo Bwana ni wale wanaoleta Bwana ugomvi kati ya watakatifu, wale wanaoleta ufurugu katika nyumba za Mungu, wanaosema watumishi wa Mungu vibaya. Wasamehe Mfalme, kama alivyosema Stefano, hawajui walitendalo, hawajui wanachotengeneza, wanatengeneza uharibifu wa milele juu yao, juu ya uzao wao. Baba, Baba, waepushie Bwana, waepushie ghadhabu yako, waepushie adhabu yako, waepushie laana yako ambayo inaenda vizazi na vizazi. Ninakusihi Bwana, waoneshe Mfalme, fungua macho yao, fungua fahamu zao, waone makosa yao, wakabadilike Mtakatifu, katika jina Yesu. Bwana, tutaendelea kubaki magotini, kubaki tumenyenyekea, kubaki tumeshuka katika jina Yesu. Tutumie Mfalme sasa na mapenzi yako, tutumie Mtakatifu siku hizi za mwisho katika jina Yesu, kwa lile ambalo unaweza kupendeza, kwa yule ambaye unaweza kumpendeza. Utakapotutuma Bwana, tukawe tayari kwa wakati mwafaka, tena kwa haraka mno. Oh Mfalme, tusiwe na usiku, tusiwe na mchana, tusiwe na kazi, tusiwe na chochote kilichokuwa muhimu kuliko wewe Bwana. Asiwepo mtu yoyote, kama ni familia, kama ni afya zetu, kama ni comfortable yetu, sifa sijui zetu, heshima zetu zisikae juu na mbele kutangulia huduma yako, kutangulia unachotuitia kukutendea katika jina la Yesu. Ukipendeza kutuamsha saa 8 za usiku, saa 10 za usiku, saa 8 za usiku, saa 7 za usiku, muda wote ule Bwana ni kuomba na kufanya kazi yako, kuomba na kufanya kazi yako kwa unyenyekevu. Neno lako limesema tufanye kazi yako, tutengeneze wokovu huu, tuenende na katika wokovu huu katika hofu na kutetemeka, hofu ya neno la Mungu. Bwana, hatutajiaminisha kuhusu kuingia mbinguni, hatutajiaminisha katika siku za mwisho. Shetani mitego mingi katika jina Yesu. Mtakatifu wa mbinguni, endelea kutunyenyekeza, endelea kutuonesha yule ambaye kwa wakati huu tunapaswa kuwa na huyo, na wakati mwingine tunapaswa kwenda mbele, kusonga mbele, tukiwaombea kwa amani katika jina Yesu. In the name of Jesus. Ni Mungu usiyeshindwa. Heko pia kashaya. Katika mwisho wa mwaka kuna mambo mengi yanaendelea. Katika mwanzo wa mwaka huu kuna mengi yanaendelea. Kuna ambao Bwana bado wanasumbuliwa na mapepo, mapepo ya kila aina, mapepo ya kila namna. Shetani bado anafunga mahesabu ya kafara zake katika jina Yesu. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Mfalme, tunaomba rehema Bwana. Wengine Mfalme katika nyumba ya Mungu, katika wale wanaojiita wokovu, wanakubali mawazo ya adui, wanakubali ushauri wa adui, wanakubali ushawishi wa adui katika jina la Yesu. Wanaondoa macho yao kwako. Kumbuka Petro aliposubutu kutembea kwenye maji, alipata tabu na kuanza kudidimia alipoondoa macho kwa Yesu katika jina la Yesu. Baba wa rehemu, warehemu Bwana. Wengine wamezungumza maneno yasiyostahili mtu aliyeokoka. Wengine wamezungumza maneno Bwana Mungu na haleluya, Roho wa Mungu anashangaa, Roho wa Mungu anasikitishwa, Roho wa Mungu anasononeka, Roho wa Mungu anaumizwa moyo katika jina la Yesu. Naomba rehema Baba, nasimama mahali palipobomoka. Mimi nisiyestahili, si stahili Baba, si stahili chochote. Hata mimi nina mengi, unapaswa unisamehe siku na mchana tunapoenenda, Tunapowaza, tunayoyaona, tunayoyasikia, Roho Mtakatifu anatufunulia mengine, hatuwezi hata kuyazungumza, ila ni kuomba katika jina Yesu. Baba, naomba rehema juu yao, naomba rehema juu yao, naomba rehema juu yao, naomba rehema juu yao. Wengine sio kupenda kwao, wengine ni wameenda wamejichanganya na madhabahu zisizofaa, madhabahu za manabii ambao hukuwaita Bwana, wanafuata roho za mauti, roho za uharibifu, roho za kufisha, roho za kudidimiza, roho za kuangamiza, sio tu wao bali na watoto wao na uzao wao na nyumba zao. Baba, ninaomba rehema, rehema Bwana Yesu, rehema ya Baba, futa Bwana, futa hukumu hiyo, futa Bwana. Ulisema tusikuletee moto wa kigeni, tusikuletee mbele zako, haleluya, dhabihu za kigeni katika jina Yesu. Wasamehe Bwana, waoneshe macho yao, warudishe kwenye kutubu. Wewe ni Mungu mwenye rehema, wakirudi kutubu utawasamehe, utasamehe dhambi zao, utasamehe dhambi zao, utafuta yote, wataanza upya katika jina Yesu, katika jina Yesu. Rehema Bwana, rehema, rehema Bwana, rehema. Samehe wengine Bwana katika safari ya kwenda mbinguni, wanaelewa kwamba hawapasi kupita changamoto yoyote, hawapasi kupata shida yoyote katika jina la Yesu. Wanasahau mapando ya uharibifu waliokwisha yapanda, mapando ya uharibifu, mapando ya kutokutii neno, mapando ya uongo, mapando ya uzembe, mapando ya ubishi, mapando ya ujeuri katika jina Yesu. Maneno ya uharibifu waliorusha kwenye ulimwengu wa roho, ya kulalamika, ya kunung'unika, ya kusengenya, mabovu, mawazo mabovu, kufikiria watu vibaya, kufikiria watu visasi. Hawaelewi kwamba huko ni kumuua mtu kwa mawazo. Katika jina Yesu hatupaswi kumsamia mtu vibaya, hata kitufanyia nini. Bwana tunyenyekeze, Bwana tunyenyekeze, tufundishe watu wako, tufundishe njia zako katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Cha kufanya sio kufunga mdomo, sio kunyamaza, sio kukata tamaa. Hakuna mwenye uwezo isipokuwa wewe. Shetani siku zote yuko chini yako katika jina la Yesu. Haijalishi changamoto gani tunapitia katika jina la Yesu, haijalishi changamoto mtakatifu yote anayepitia, tunaowabeba kwa maombi, haijalishi. Wewe Bwana ni afadhali ukirudi utukute tuko magotini, utukute tuko tunanyenyekea, utukute kwa tunatafuta neno lako, tunatafuta uso wako, tunatafuta kukupendeza katika jina la Yesu, kuliko kumpa shetani utukufu katika jina la Yesu. Bwana meko yana mashaya, in the name of Jesus. Haya kelebe kusanda Bwana, niendelee, ninaendelea kuomba toba, naendelea kuomba toba katika jina la Yesu. Umeniambia niombe toba kwa ajili ya watu wako katika jina la Yesu, wakubwa na wadogo katika jina la Yesu. Mfalme wa mbinguni, kumbuka watu wako. Haleluya Bwana, watoto wanaenda shule katika jina la Yesu. Rehema, rehema, rehema juu yao, rehema juu yao, rehema juu yao. Watoto wetu walishambuliwa na mambo moja na mengine, mengine tunayajua, mengine hatuyajui. Ninaomba rehema, naomba rehema, ninaomba rehema katika jina la Yesu. Hey Bwana, kumbuka damu ya Yesu, msalaba wa Calvary katika jina la Yesu. Ulishakwisha eleza mtoto anapojua mema na mabaya, miaka 5, miaka 4, tuanze kuwafundisha kuomba, kuwafundisha kutubu, tuwafundishe dhambi, tuwafundishe mema, tuwafundishe mabaya, sawa na neno lako katika jina Yesu. Rehema kwa watoto katika jina Yesu. Safisha, ondoa dhambi zao katika jina Yesu. Warehemu Bwana, in the name of Jesus. Kuna maeneo ni wajibu wao wenyewe kama wanadamu, Bwana Mungu ajue kusimama na kutubu na kufunga na kuomba, umri utakapofaa wao kufunga na kuomba katika jina Yesu. Ulishatuambia tufundishe, akifika mtoto wa miaka 5 hana sababu ya kutokufunga hata mlo mmoja, lazima ajaribu kufunga. Wazazi wafundishe watu kufunga, wafundishe watoto kufunga, hata walezi. Rehema Baba, rehema Baba. Wanapambana, hawajui tunapambana ulimwengu wa roho. Ulimwengu umeshachafuka, shetani ameongeza spidi, shetani ameongeza mbinu katika jina la Yesu. Bwana, tunachofanya ni kuwatahadharisha wengi waondoke kwenye ile njia ya mauti, njia ya uharibifu, njia iliyopana katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Rehema Bwana, rehema, rehema Bwana, rehema, rehema kwa walezi, rehema Bwana, rehema kwa wazazi katika jina la Yesu, pale ambapo wamepungukiwa katika malezi, sawa sawa mapenzi yako, sawa sawa na neno lako katika jina la Yesu. Tunaomba rehema Bwana, in the name of Jesus. Rehema, kumbuka damu ya Yesu, msalaba wa Calvary. Rehema mfalme, rehema mfalme. Pamoja na rehema hiyo, tunaomba yaje mafunuo kutuelekeza wapi wazazi wamekosea, wapi walezi wamekosea, wapi watu wazima wamekosea, wapi walimu wamekosea katika jina la Yesu, wapi washauri wamekosea katika jina la Yesu. Ulinionya Bwana, tukae hata siku moja tukajiaminisha na safari ya kwenda mbinguni katika jina la Yesu. Ni sehemu ya hatari ya mtu yeyote mteule kuwa katika mahali pa kujiamini kupita kiasi. Kila wakati tujichunguze, tujicheki wenyewe katika jina la Yesu.
Tujifanyie assessment in the name of Jesus, from the top of the, kuanzia kichwa chetu mpaka miguu yetu, nafsi, roho, mwili, katika jina la Yesu. Bwana, naomba rehema Bwana, ninaomba rehema Mfalme, ninaomba rehema Mtakatifu, turehemu tusiyestahili. Ile adhabu ambayo tunastahili watu wako, adhabu wanaostahili watu wako Bwana, ukaiepushe Bwana, ukaifute Bwana, ukaifute katika jina la kusihi. Tunakusihi Bwana, adhabu zile, mashtaka ya shetani tunaoshtakiwa Bwana, watu wa Mungu siku hizi za mwisho, Mfalme ukayafute katika jina la Yesu. Nakusihi ukayafute, tunakuomba katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Decree za laana, decree za mauti, decree za mateso zinazoondokana na dhambi na ukosefu. Baba rehema, Mfalme rehema, Mwokozi rehema, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh rehema Bwana, kuna wengine Mungu wa mbinguni wanaenenda kubeba maneno huku na kule dhidi ya wateule, hata kama mteule ana makosa. Baba, ninaomba rehema juu yao katika jina la Yesu. Bwana ukawaonye, ukawakumbushe Bwana, ukanikumbushe hata kama ni mimi Bwana, ni njia ya hatari, ni njia ya uharibifu, ni njia ya hukumu. Katika jina la Yesu tutawabeba kwenye maombi. Bwana waoteshe maono, waoneshe ndoto, wafundishe. Roho Mtakatifu sema nao kwa lugha watakaoielewa katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Wabaki kwenye njia yako, ewe Mfalme, in the name of Jesus Bwana, in the name of Jesus Bwana. Rehema Mfalme, rehema Bwana, ni rehema siku ya leo. Tutaomba rehema, tutaomba rehema, tutaomba rehema, tunaomba rehema. Utusamee wanadamu, tusamee wanadamu katika jina la Yesu. Turehemu we Bwana, tusiostahili, hatustahili kuja hata mbele zako, hatustahili, tumekosa uaminifu, tumekosa shukurani katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Woko pia kashanda, hakuna kujihesabia haki, hakuna hata mmoja, in the name of Jesus. Ulishaonya, mkiona uharibifu umewazunguka, hakikisha mko sawasawa wa Kristo, mko sawasawa mliookoka katika jina la Yesu. Bwana, kwa hiyo tunaona ametuzunguka Bwana, tunahitaji kutubu, tunahitaji kutubu. Oh Bwana, uharibifu mitaani, uharibifu na maasi yamejaa kwenye nchi, yamejaa kwenye nchi katika jina la Yesu, kwenye mitaa mingine iliyotuzunguka katika jina la Yesu, kwenye taarifa za habari, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba katika jina la Yesu. Hoko ya mashanda, samehe Bwana, samehe Bwana, anza wale wa nyumba zetu katika jina la Yesu, anza walio karibu nasi kwa njia moja na nyingine katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana, tunawaleta hata wale ambao Bwana Mungu tunawashauri kwa njia moja nyingine katika huduma Bwana, samehe, rehemu. Unajua wana safari wanazopita, unajua changamoto wanazopitia katika safari hii nyembamba ya kutafuta njia iliyo nyembamba katika jina la Yesu. Wengine bado wanaitafuta in the name of Jesus. Wengine wako mguu duniani, wako mguu wanataka kwenda kwako katika jina la Yesu. Wengine mfalme wanajiita wameokoka, lakini bado wako kwenye njia pana katika jina Yesu. Mitego ya shetani, upuuzi wa shetani umewakamata. Baba, ninaomba rehema, niko hapa kuomba rehema, niko hapa kuomba rehema katika jina Yesu. Wengine mtakatifu, mafundisho wamepewa, kila kitu wamepewa, lakini ni ule kuchukua muda wa kuyaweka ndani ya moyo wao, kuyazingatia, ndio wamekosa, ndipo walipokamatiwa. Baba, ninaomba kwanza rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema juu yao katika jina Yesu, in the name of Jesus. Mtakatifu wa Israeli, Bwana Mungu wa mbinguni, hakuna aliyefungwa, hakuna aliyekamatwa usiweze kumkomboa. Rehema, naomba Bwana, ninaomba Bwana, ninaomba Bwana, pingu zilizowafunga nafsi, mwili na roho zivunjike vipande 1000 katika jina Yesu, vivunjike vipande vipande katika jina Yesu. Bwana Yesu, ulikuja ili watu wakawe huru, tena wakawe huru kweli kweli katika jina Yesu. Rehema Baba, rehema, wafungue watu wako, wafungue wakubwa, wafungue watoto, wafungue vijana, wafungue mabinti, wafungue kina baba, wafungue kina mama katika jina Yesu, ukawaweke huru, wakadharau dhambi, wakachukie dhambi, wakawe na allergic na dhambi katika jina Yesu, wakae mbali nayo in the name of Jesus. Wakumbuke Bwana, tunavuna tunachopanda, tunavuna duniani tunachopanda usiku na mchana katika jina Yesu. Rehema Baba, rehema, rehema Mfalme, rehema, rehema Mwokozi, rehema katika jina Yesu. Ye katana masaya, in the name of Jesus. Bwana, ninaomba Bwana, ninaomba rehema kwa wale ambao mfalme wanapitia matatizo katika miili yao kutokana na safari ya hapa duniani. Baba, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema Katika jina la Yesu, pale ambapo ugonjwa unasababisha na mapito, mapando ya adui, dhambi, kutokutii, uasi, ninaomba rehema Baba, ninaomba rehema Bwana, katika jina la Yesu. Samehe Bwana Mungu. Haleluya Bwana, wewe ni Mungu mwenye rehema. Neno lako linasema wewe sio Mungu wa hasira, bali ni mwenye rehema, na tukija mbele zako kwa unyenyekevu, kwenye moyo uliopondeka, hutaudharau, hutatuachia kwamba tukabaki hivyo katika jina la Yesu, bila kutusikia, bila kuturehemu, katika jina la Yesu. Baba rehema, rehema Bwana, rehema Bwana. Kumbuka damu ya Yesu, msalaba wa Calvary, katika jina la Yesu. Ulishakwisha sema tukijiambia sisi wenyewe eti kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na kweli haipo ndani yetu, katika jina la Yesu. Bali wewe Bwana, tukija mbele zako kwa rehema, kwa neema, kwa unyenyekevu, in the name of Jesus, tukiomba utusamee, ukatusamee, ukaturehemu, ukatusamee, ukatutakase, ukatusafishe, tuanze upya. Bwana unaweza, Mfalme unaweza, katika jina la Yesu. Ninambeba leo, ninawabeba leo wanaohitaji rehema kwako, ninawabeba katika jina la Yesu. Nikisimama mahali palipobomoka na ninayebeba, sio kwamba ninastahili, bali Bwana ninatii katika jina la Yesu. Ninatii neno lako katika jina la Yesu. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema katika jina la Yesu. Baba, ninainua watumishi wa Mungu siku hizi za mwisho. Bwana unawafahamu mmoja mmoja kwa majina sasa ulivyowaita katika jina la Yesu, na wale ambao kuwaita wote ninawainua mbele zako katika jina la Yesu. Baba Mungu, haleluya, samehe, takasa, takasa, samehe, onesha, onya Baba, pale ambapo wanatenda kazi ya Mungu, haleluya, sio sawa mapenzi yako, pale wanapotenda kazi ya Mungu kwa ajili ya hila ya kutafuta pesa, wakifata mammoth, in the name of Jesus, roho ya pesa, in the name of Jesus, wakikamatwa na maslahi katika jina la Yesu. Oh, rehema Baba, ninaomba rehema, wasiwe daraja, ninakusihi Bwana, wasiwe daraja in the name of Jesus. Wale ambao Bwana kutulia na neno, kutulia na Roho Mtakatifu, kuwa makini, hata kubatizwa kwa jina la Yesu wanaona hakuna umuhimu. Ninaomba rehema Baba, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema katika jina la Yesu. Wale ambao Bwana wanaweza kutumia neno kugeuza kwa ajili ya maslahi yao binafsi, naomba rehema, ninaomba rehema Baba, ninaomba rehema, ninaomba waoteshe ndoto, waoteshe maono, wasemeshe kwa lugha ambayo wataielewa, in the name of Jesus. Siku hizi za mwisho katika jina la Yesu, in the name of Jesus. E Bwana, samehe wao, samehe Baba, wake zao, watumishi wa Mungu, watoto wao, nyumba zao, warehemu katika jina la Yesu, wasafishe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, wafunike mawazo, nafsi, roho, in the name of Jesus. Wafundishwe na wewe, waelekezwe na wewe, wakamatwe na wewe, waongozwe na wewe katika jina la Yesu. Roho wako Mtakatifu ambao umesema utatupatia msaidizi ambaye jua kweli yote. Haleluya Bwana. Roho Mtakatifu ndio anayoyaona ya siri, ya sirini, yanayoendea. Hey, kama saya. Roho Mtakatifu ndio anaona tumekosea wapi, tunaenda wapi. Wakati mwingine Bwana huwa ninakuomba utusaidie, utushike mkono kila siku. Vinginevyo Baba tunakuwa sasa mtoto mchanga yule anayetambaa anajaribu kuvuka highway, in the name of Jesus, anajaribu kuvuka barabara Morogoro Road katika jina la Yesu. Itakuwa ni hatari, itakuwa ni uharibifu, haitakuwa mema kwake katika jina la Yesu. Tushike watu wako sawasawa na watoto wadogo, tuchukue tunapokwenda njia mbovu, tuinue, tuwe kwenye njia iliyo sahihi katika jina la Yesu. Tunakusihi Bwana, tunakusihi Bwana, bila wewe siku hizi za mwisho hatuwezi kufanya kitu. Ulishasema without me you can do nothing, bila wewe hatuwezi kufanya chochote. Tunakusihi Bwana, tusaidie watu wa Mungu, tuongoze Bwana, tushike mkono Baba katika jina la Yesu, tusaidie in the name of Jesus, tukawe wanyenyekevu, tukawe watii. Baba, umeshatuambia hata tukisemwa vibaya, tukitukanwa, tukidharauliwa, tukifanyiwa mambo yasiyo haki, tukitendewa yasiyo haki, sisi ni nani? Ni wanadamu, ni mwili na nyama. Haya duniani, hivi vya duniani tutaviacha hapa duniani katika jina Yesu, hatutaenda navyo in the name of Jesus. Tunatakiwa kufocus zaidi kutengeneza njia katika jina Yesu. Tunakurehemu Bwana, tunaomba rehema, uturehemu, uturehemu, utusaidie Bwana katika jina Yesu, turehemu, tusaidie katika jina Yesu Bwana. Haleluya. Wale ambao wamefanya dhuluma, wamefanya dharau, wamefanya kejeli, wamefanya chochote kile, mapenzi yako kwetu sisi ambao hayakupendezi Baba, nakusihi warehemu, warehemu, Uwafungue macho ya kiroho, masikio ya kiroho, fungua fahamu zao, sema nao, sema na mioyo yao walipokosea, ili wabadilishe njia zao mbovu katika jina Yesu, ili Bwana wakufuate wewe kweli kweli, waokoke kweli kweli, wajazwe na Roho Mtakatifu. Bwana Mungu nakusihi, chochote unachoona sisi watu wa Mungu, sisi wote na wale ninaowaleta kwenye maombi haya, unajua kitatuzuia tusiingie mbinguni. Bwana tuonye nacho, tuepushe nacho katika jina Yesu, in the name of Jesus. Baba, unarudia kuniambia tusiogope kuteseka katika wokovu, tusiogope kuteseka katika wokovu. Hizi ni siku za mwisho. Cha muhimu ni kutii neno lako, kutembea njia iliyonyooka, kuwa na lugha thabiti iliyonyooka, tuwe na matamko yaliyonyooka katika jina la Yesu wa Nazareti. E Mfalme, tusaidie siku hizi za mwisho, tushike mkono, tuweke macho yetu kwako wewe Bwana, tuweke macho yetu kwenye moyo, kwenye neno lako. Tusiridhike na neno tunalosoma, tusiridhike nalo, tutake kusoma zaidi zaidi, kujifunza zaidi zaidi, kujaza neno lako ndani yetu, tusikutende dhambi zaidi na zaidi katika jina Yesu. Kuwa katika hali ya kuomba usiku na mchana katika jina Yesu. Tuwe mawazo yetu tunajiuliza, Bwana, nipo ninafanya kitu hiki sasa hivi katika wajibu wangu, ndio ninafanya sawa, ninaenenda sawa sawa, nimeongea sawa sawa, au natakiwa kutubu hapo, nimefanya sawa sawa? Aye kesta na Masaya, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Shetani na mitego mingi, shetani na mitego mingi mno katika jina Yesu. Bwana tusaidie tunapoenda mipango yetu, tunapopanga mipango yetu, Mtakatifu, tukupelekee wewe kwanza. Tunyenyekee vya kutosha, tujue kwa kutosha kwamba sisi ni wanadamu wenye mapungufu na shetani yuko na mitego mingi. Tabia zetu wenyewe, system za dunia hizi na mitego mingi, tulete mbele zako kwanza, hata kama ni mpango mwema, hata kama ni mpango wa faida, hata kama ni mpango wa kusaidia, mpango wa tija, mpango wa maendeleo. Baba Mungu, tukuletee wewe kwanza katika jina Yesu. Mbona utasema nasi? Mbona wewe ni mwema? Ni mara ngapi kitu chema kabisa unasema hiki hapana, sio muda wake, hiki hapana, subiri, hiki usiseme hivyo, usifanye hivyo, usiende huku, usianze mradi huu katika jina Yesu. Hapana, hiyo sio muda wake. Mbona wewe ni mwaminifu Baba, tukuamini, tukutegemee, tukupatie tunavyodai tumekupatia maisha yetu. Tusiwe waongo, tusiwe wanafiki. Yaani tunakupa mengine, mengine tunakamata, tunajiendesha wenyewe, tunakukabidhi mengine, mengine tunabaki nayo, au mengine tunayaleta kwenye maombi, alafu tukimaliza maombi tukisema amina, tunayabeba, tunaanza kukimbia nayo. Oh, ngoja nifanye hiki. Oh, ngoja niende huko. Oh, ngoja niseme na huyu hiki. Mfalme tusaidie, Bwana tusaidie. Ninaomba rehema, ninaomba rehema pale ambapo tumekukosea, pale ambapo tumenenda, tumejiendesha wenyewe, tumenenda kwa akili zetu, na ulishasema kwenye neno lako, kwenye mwili huu hakuna kilicho chema. In this flesh there is no good thing. Mfalme tusaidie siku hizi ni za mwisho, tunyenyekee, tunyenyekee Baba, tuzidi kunyenyekea, tuzidi kunyenyekea. Mishale ya shetani adui inapokuja, tuzidi kunyenyekea, tuzidi kujificha chini ya mwamba, tuweze kuvuka katika jina Yesu. Ni hila tu za mwovu shetani, ni hila za uharibifu. Hatutalaumu wala kunung'unika. Tusilaumu, tusinung'unike kwa mtu, tusishangae. Sisi tuambie Bwana, hapa ni vipi? Utatuambia omba, tubu kwa niaba yake, songa mbele katika jina Yesu. Endelea na nilichokuitia katika jina Yesu. Huyo omba, usimwache huyo, endelea kumuita katika maombi usiku na mchana, ndio ulichotuitia. Tutawaita na watoto wao na uzao wao na ndoa zao na watu wao, tutaendelea kuwaita tukiwaombea toba, tukiwaleta mbele zako. Tunawaombea toba, tunawaleta mbele zako katika jina Yesu. Unawajua watu wako, unawajua kwa majina, unajua changamoto wanazopitia. Rehema Baba, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema katika jina Yesu. Kuna mwingine amepitia pagumu mpaka anaona hana haja ya kuwepo hapa duniani. Ninafuta hizo kauli, ninafuta hizo nia katika jina Yesu, kwa sababu kwa kuwazia tayari wameshatimiza. Unajua kuingia mbinguni kwa neema ni ngumu sana, ni hatari sana. Baba, ninaomba warehemu, warehemu kwa mawazo hayo ya kukata tamaa katika jina Yesu. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninafuta hilo tamko lao la mauti, ninafuta dikrii ya mauti katika jina Yesu. Ukawarehemu, ukawarehemu. In the name of Jesus. Rehema Baba, rehema, rehema Mfalme, rehema, rehema Mwokozi, rehema katika jina la Yesu. Kule ambako shetani ameenda kutumia zile kauli mbovu za kukata tamaa, za kufisha, za mauti, katika jina la Yesu Tunafuta hiyo decree, tunafuta hiyo assignment katika jina Yesu, tunaifuta katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa nyama, tunafuta katika jina Yesu. We render it now void and ineffective katika jina Yesu. Kama ni uchawi unaopeleta juu yao, rehema Bwana, rehema Bwana, rehema Bwana kwa wale waliotendea mabaya, waliowafanyia vibaya, ubaya wa aina yoyote, wa kimwili na wa kiroho, naomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Kumbuka damu ya Yesu, msalaba wa Calvary katika jina Yesu. Hata wachawi Bwana wana nafasi ya kutubu, hata wauaji wana nafasi ya kutubu, hata manabii wa uongo wana nafasi ya kutubu katika jina Yesu. Rehema Baba, rehema, rehema Baba, rehema. Hata washirikina wana nafasi ya kutubu, hata wezi wana nafasi ya kutubu, wauaji wana nafasi ya kutubu katika jina Yesu. Ninaomba rehema Baba, rehema Baba, rehema. Kumbuka damu ya Yesu ina nguvu, ina mamlaka, ilitosha kusafisha dhambi za ulimwengu mzima toka miaka 2000 iliyopita mpaka Yesu atakaporudi katika jina Yesu. Ni damu ina nguvu, inanena, ina mamlaka in the name of Jesus. Inakomboa, inaokoa, inasafisha, inaponya katika jina Yesu. Hekelele sanda in the name of Jesus. Hakuna kinacholingana na neno lako na damu yako na jina lako katika jina Yesu. Bwana, wafungue watu wako, wafungue watu wako, samehe watu wako, rehemu watu wako, turehemu katika jina Yesu. In the name of Jesus. Poko yana masanda yekelebo sana. Bwana Mungu, pale ambapo tumepungukiwa, wale ambao tunajua tunaweza kuomba, tunapaswa kuomba, lakini katika maombi inawezekana tumepungukiwa mahali fulani, eneo fulani, siku fulani, saa fulani, tunatakiwa kuomba na tukuomba sawasawa na mapenzi yako, kwa viwango vyako, kwa kina. Baba, turehemu, tusamehe katika jina Yesu. Bwana Mungu, ninaenda kuwang'oa katika madhabahu za shetani, njia za shetani, njia za kufungwa katika jina Yesu. Waliofungwa na ulevi, madawa ya kulevya, ulevi wa kila aina, anasa, dhambi, uzinzi wa sherati katika jina Yesu. Mapepo, kutokuwa na nidhamu katika maisha yao, kutokuheshimu muda, kutokusoma neno katika jina Yesu, kutokufuatilia waliookoka alafu hawajabatizwa kwa jina Yesu, ambapo hawajafuatilia mafundisho, wakajaa neno, wafundishwe, wajifundishwe, wafundishwe na Roho Mtakatifu kupitia neno lako, wajazwe na Roho Mtakatifu. Ninaomba rehema kwa ajili yao, ninaomba rehema kwa ajili yao, kuona kwamba wana muda, kujiaminisha kwamba bado wana muda hapa duniani katika jina Yesu. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, alafu ninawang'oa pale walipofungwa, ninawang'oa kuwaleta kwako Bwana, uwaweke kwenye njia yako wakiwa katika mbio, wape urgency, wape tahadhari. Hawana muda wa kujivutavuta, kujikokota, wakimbie kukutafute wewe, wakimbie mbio Bwana, mbio za bidii katika Roho Mtakatifu, katika jina Yesu, kutafuta kweli yako, kutafuta neno lako, kumtafuta Roho Mtakatifu, kutafuta uso wako Bwana, katika jina Yesu. Mbona wewe ni mwema, mbona ni mwaminifu, mbona una nguvu, mbona una mamlaka, mbona ushindi chochote katika jina Yesu. Sio lazima utujibu tunapotaka, sio lazima utupe kila tunachoomba katika jina Yesu, katika mahitaji yetu hasa hapa duniani. Ila Bwana, ninaamini tukiomba ya rohoni, ya rohoni kwanza, mengine yote yatafuatia, mengine yote yatafuatia. Tusaidie Bwana, turehemu Bwana, tuwezeshe Mtakatifu katika jina Yesu. In the name of Jesus. Kope ya mashaya tekerebeko sanda. In the name of Jesus. Bwana Mungu, ninaomba, nina come against stubborn spirit in the name of Jesus. Roho za kiburi in the name of Jesus. Roho za ubishi in the name of Jesus. Roho za upuuzi in the name of Jesus. Kukamatwa fahamu na ujinga wa hapa duniani. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema katika jina Yesu. Wapo waliopareti kwa njia hiyo Bwana, wapo waliokamatwa na njia hiyo Bwana, kujihesabia haki, ninaomba rehema. Kujitakabari, ninaomba rehema. Kujiinua kuliko tunavyopaswa, naomba rehema katika jina Yesu. Ninaomba rehema. Ninakuja Bwana, nikileta Bwana, mimi nikitangulia, nikileta na wale ambao naweza kuwaleta kwenye maombi. Tunakuja Bwana, ninasimama mahali palipobomoka in the name of Jesus. Rehema, rehema, rehema Baba, mercy, mercy, mercy in the name of Jesus. Rehema Baba, rehema Mfalme in the name of Jesus. Heko ya Masaya teko dara masamba in the name of Jesus. Rehemu watu wako, rehema watu wako, turehemu, turehemu Baba, turehemu Bwana, turehemu Mfalme katika jina Yesu. Tufundishe kunyenyekea, tufundishe kufundishwa na Roho Mtakatifu, tufundishwe kuongozwa na Roho Mtakatifu, tufundishwe kusubiri kwa subira, huku roho zetu hatulalamiki, nafsi zetu hatunung'uniki, nafsi zetu hatuoni tunachelewa katika jina Yesu. Ni nini tunachokiwahi hapa duniani? Tunawahi nini? Kwamba Bwana Hajanitendea hiki bado. Ni nini tunachokiwahi? In the name of Jesus. Kipo katika mpango wako, kipo katika mpango wako tupeleka mbinguni. Kama iko katika mpango wako, tukubali na ile timing, muda, wakati utakapokitimiza kwa njia yako, kwa namna yako, kwa jinsi yako, katika jina Yesu. Rehema Bwana, rehema Mfalme, rehema Mwokozi, rehema katika jina Yesu. Tuweke wewe na neno lako, tuweke wokovu kipaumbele, tuweke kukupendeza wewe, kukuheshimu wewe, kukuamini wewe kipaumbele. Tusiangalie na mambo tunayoyaona, tunayoyasikia. Mbona wewe ni mwaminifu? Mfalme, unanirudisha pale pale. Tusikatae na tusiogope kuteseka katika wokovu. Ni njia nyembamba, ni njia membamba. Kuna sababu, kuna wengine Bwana unajua sababu zako, kwa nini mengine yanachelewa, kwa nini wengine hujawajibu, kwa nini wengine hujawapatia. Katika jina Yesu unanikumbusha tena, tusiogope kuteseka. Dhiki kuu inakuja katika jina Yesu, tusiogope kuteseka. Ambaye hawezi kufunga, Baba ninaomba neema juu yake, naomba neema juu yake, naomba neema juu yake na watoto wake katika jina Yesu. Dhiki kuu inakuja Bwana, wanaoshindwa kufunga wape neema ya kufunga, waanze leo, waanze sekunde hii, wasitoe sababu, wasitoe excuses katika jina Yesu. Dhiki kuu inakuja, watu wataanza, watakuwa wanakulana nyama wenyewe kwa wenyewe, watakula watoto wao. Dhiki kuu inakuja, tusaidie kujua kuweka mambo ya rohoni kwanza, kuyaweka mbele kabla kitu chochote. Dhiki kuu inakuja katika jina Yesu. Rehema Baba, rehema Mfalme, rehema Mwokozi, rehema Mfalme katika jina Yesu. Dhiki kuu inakuja jaba je kayama to ya masanda. Tunatakiwa tumjaze Roho Mtakatifu, inatakiwa tuongozwe na Roho Mtakatifu aweze kutuelewesha jinsi gani tutaenenda kuanzia sasa, ili ikifika wakati huo, kwa wale ambao utaruhusu wapitie dhiki kuu, kuna ambao utaruhusu wapitie, kuna ambao utawatoa kabla hapa duniani, kuna ambao Bwana mfalme wa Israeli yeketala maso yana mashanda. Bwana unasema siri za mbinguni ni za kwako, siri za mbinguni ni za kwako. Tunatakiwa kuwa tayari muda wote, kuwa katika hali ya utauwa na utakaso muda wote katika jina Yesu. Tusirubuniwe na adui amechafua mazingira. Ukizunguka huku unaona ubaya na uchafu wa kila aina. Tusamee Bwana, mengine Bwana yanapita kwenye macho yetu, si kupenda kwetu, yana najisi nafsi, yana najisi roho katika jina Yesu. Ninapotubu sijihesabu kwamba mimi niko juu sana kiroho katika jina Yesu. Mimi nipo tu hapa duniani, ni mpitaji, ila yanayopita kwenye macho yangu ambayo sikudhamiria yapita machoni pangu, mtu amevaa vibaya, kitu kinakatiza hapo kwenye mtandao, sijui kwenye nini, katika jina Yesu, katika shughuli zangu za kila siku, kwenye taarifa za habari, Baba ninaomba rehema, ninaomba utakaso. Sijakaa kujiamini, sijakaa kujiamini na hii safari kwenda mbinguni. Utakaso Baba, mawazo, maneno, matendo. Tufundishe watu wa Mungu kuomba usiku na mchana katika jina Yesu. Walioweka alamu za masaa matatu, rehema, sante, rehema, asante, rehema pale ambapo wamepungukiwa, hawajaomba kila masaa matatu, rehema juu yao, rehema juu yao. Usiwahesabie hukumu siku ya hukumu, kwamba wameelekezwa cha kufanya na hawajafuata. Uliowawekea waombe kila saa. Baba rehema, rehema, rehema Baba, rehema Mfalme, rehema Mwokozi, pale ambapo wamepungukiwa katika jina Yesu. In the name of Jesus. Baba rehema, Mfalme rehema, tufundishe, tufundishe mbinu, namna, jinsi, strategy katika jina Yesu. In the name of Jesus. Baba Mungu wa mbinguni, haleluya. Ninainua wale ambao Mfalme katika wokovu, katika kushuhudiwa neno, bado wamefanya roho zao ziwe ngumu. Baba, ninaomba toba kwa niaba yao, ninaomba toba, uwasamehe, uwasamehe kwa kukataa neno la Mungu, uwasamehe kwa kuasi neno la Mungu. Wale ambao wamerudi nyuma na dhambi, wamekamatwa na dhambi, katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Hakuna aliyekamatwa na shetani na ulimwengu huu na dhambi na asilia na kawaida ya miili hii, zinaa, uasherati, uzinzi, hayeko tena masanda, uchafu wa kila aina, dhambi. Hakuna aliyekamatwa ambaye akiwa yuko tayari, ambaye hujashindwa kumwokoa. Hakuna aliyeshindwa kumwokoa, hakuna aliyeshindwa kumfungua, hakuna aliyeshindwa kumfungua. Baba, wote unaweza.
Ninaomba toba kwa niaba yao wanaohitaji kurudi kwako nyumbani. Warudi Baba, warudi kwa machozi, warudi kwa kumaanisha, warudi wasijiulize maswali mengi. Nitawezaje? Nimeshazoea hiki kilevi, nimeshazoea hii tabia, nimeshazoea hii madawa, nimeshazoea hii dhambi. Bwana, wasijiulize, wajikabidhi. Umesema tukija kwako tuje kama watoto wachanga, kama watoto wadogo. Baba, waje kama watoto wadogo. Ukiita mtoto mdogo anakuja tu, hajui kama wewe ni mbaya au ni mwema. Wengi wanakuja tu katika jina Yesu. Baba, waje kwako. Wewe ni mzazi mwema, ni Mungu mwema, ni Mungu mwaminifu. Katika jina Yesu, wavute kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, wavute in the name of Jesus. Woko taya masanda, ninavunja vifungo vya adui, vifungo vya shetani, vifungo vya dhambi, mapepo, majini, maruani, matamshi, manuizo mabovu ya uharibifu waliotamkiwa, kuwafunga, kuwaharibu, kuwafunga katika jina Yesu. Ninavunja connection walizofanya wengine wenyewe kwa kuendekeza dhambi, kwa kuangalia vitu visivyofaa, kwa kushiriki matendo yasiyofaa. Ninavunja zile connection katika jina Yesu. Ninavunja vunja, I sever them in the name of Jesus. Ninavunja ile minyororo, ninaharibu katika jina Yesu. Ninavunja in the name of Jesus. Umesema tunachofunga duniani kimefungwa mbinguni, kinachofunguliwa duniani kimefunguliwa mbinguni. Ninavunja zile connection. Fungua fahamu zao, fungua nafsi zao, fungua roho zao, fungua Bwana waliokamatwa katika ulimwengu wa roho, ni mateka, hawajui, si kupenda kwao katika jina Yesu. Hope na masanda. Wengine walizania ni kitu cha kujifurahisha tu, wengine walifuata mkumbo wa rafiki, wengine walikuwa wanataka kufurahisha mtu, wafuata makundi, wengine ni upuuzi tu wa shetani kuendekeza mwili huu na tamaa zake. Baba, ninaomba rehema, ninaomba rehema kweli Bwana. Tunaokuja mbele zako siku ya leo tunahitaji rehema. Ni kweli tunahitaji hukumu, tunastahili hukumu, lakini tunahitaji rehema. Rehema yako tufungue, neema yako tufungue. Damu ya Yesu iliyomwagwa kwenye msalaba wa Calvary. Kumbuka damu ya Yesu Baba, msalaba wa Calvary, katika jina Yesu. In the name of Jesus. Rehema Baba, rehema. Rehema Baba, rehema. Rehema Baba, rehema. Rehema Baba, rehema, katika jina Yesu. Wafungue watu wako. Ninaomba fungua watu wako. Rehemu watu wako. Deliver them God. Wafungue Bwana katika jina Yesu. Wanaokataa wokovu na wanashuhudiwa kila siku. Wanaokataa utakatifu na wanashuhudiwa kila siku. Wanaokataa njia iliyonyooka, ninaomba rehema juu yao. Ninaomba wafungue, wafungue nafsi zao, fahamu zao, wakutane na neno la Mungu katika lugha watakayoielewa, wafunguliwe wakawe huru katika jina Yesu. Kuna wengine Baba, vinywa vyao vinawapeleka kuzimu hata sahi. Vinywa vyao, na ni watakatifu, wanafunika na vichwa, vinywa vyao vitawapeleka kuzimu. Baba, ninakusihi warehemu, warehemu. Unawajua, unawajua walipo, unawajua kwa majina. Wafungue hicho kifungo, wafungue hizo pepo za kusengenya, za maneno, kubeba maneno hapa kupeleka kwingine, kutoa maneno hapa kupeleka kwingine. Wengine Baba wanaanza kuzungumza kufuatana na miili yao inavyowatuma, miili hii ya dhambi, miili ya tamaa. Reka ya mataya matanda. Rehema, rehema, rehema Baba, rehema Mfalme, katika jina Yesu. Dhambi za wivu, kutamani mali za watu wengine, ninaomba toba, ninaomba toba. Tusamee watu wako, tusamee watu wako. Wengine wanatamani, akiona mtu ameendelea, roho inamuuma. Sio kwamba anamtakia baraka, roho inamuuma. Kwa nini wamepata? Kwa nini sio mimi? Katika jina Yesu. O Mfalme, tusaidie. Kila mtu umempangia kila kitu chake kwa nafasi yake, umempangia mahitaji yake kwa wakati wake, katika jina Yesu. Kuna wengine wataingia mbinguni mabilionea, mamilionea. Kuna wengine wataingia mbinguni kama Lazaro. Cha maana mwisho wa siku ni kuingia mbinguni. Tunapoenda kwenye safari Bwana, tuende kwa uvumilivu, kwa subira, kwa heshima, tukikuweka wewe kwanza, tukijua wewe ni mwaminifu, kwamba wewe ni mwema. Tukipungukiwa na ya mwilini, tujue bado unatupenda. Tukipungukiwa na ya mwilini, tujue bado unatuthamini. Tu sisi wenyewe na watu wa nyumba zetu, watu tunao washauri, wote tuwaambie ukweli kwamba ni mapenzi ya Mungu kupata na kukosa, yote ni mema. Kuna sababu ya kila jambo, kuna sababu. Mradi tuhakikishe tuko sawa na wewe, tumejitakasa, hatutendi dhambi. Tuhakikishe hatujapanda uharibifu. Tuhakikishe tunapopanda mbegu zetu, tunapotoa zaka zetu, tunapotoa sadaka zetu, ni madhabahu sahihi katika jina Yesu. Ndio utakachotuuliza. Tumefuata kanuni zako katika jina Yesu. Tunabeba watu wa Mungu. Sisi ni watu ambao shetani hana haki ya kutudhulumu, ya kutunyang'anya katika jina Yesu. Dhambi tukumbushe Bwana, Dhambi umetukumbusha, ndio inafungua milango, inafungua milango ya uharibifu, inampa haki shetani ya kutuburuza katika jina Yesu. Ndicho maana watu wa Mungu tunatakiwa katika hali ya utauwa ya utakatifu katika jina Yesu. Hata tukiona ni hata tukitendewa nini, kwani sisi ni nani Bwana? Sisi ni nani? Walimuita Bwana Yesu anatumia Beelzebub kufungua watu, kuponya watu. Sembuse sisi ni wanadamu. Ni sawa, ni rehema, ni rehema, ni rehema. Fungua watu wako waokolewe Baba, fungua watu wako wakombolewe, fungua watu wako Mfalme, wafunguliwe, watoke kwenye minyororo na mateso ya shetani katika jina Yesu, in the name of Jesus. Baba Mungu, tunaomba, tunawaombea Bwana viongozi wa mitaa yetu katika jina Yesu. Ni wanadamu, mitaa yetu, wilaya zetu katika jina Yesu. Kwenye mitaa hii Bwana, in the name of Jesus, kuna wakuu wa anga in the name of Jesus. Kuna wale wanadamu ambao mfalme wanaendekeza na kutimiza na kuinua madhabahu za kigeni, madhabahu za uharibifu katika jina Yesu. Naomba rehema juu yao Bwana katika jina Yesu. Waliokula viapo kufanya maovu, ninaomba Bwana rehema juu yao. Wanaoamka asubuhi nia yao ni kutenda mabaya, ninaomba rehema, ninaomba toba juu yao Bwana katika jina Yesu. Mfalme, wafungue, wafungue wale wanaowezekana kufunguliwa, wafungue wale ambao tayari ni wamejaa mapepo so much, ni nusu pepo nusu mwanadamu. Bwana unawafahamu, wafungue, fungua yule mwanadamu, fungua nafsi ile ya mwanadamu, ifungue Bwana, unaweza kuifungua. Ninaomba uifungue. Neno lako linasema hakuna kigumu kwako. Katika jina Yesu tutakuamini, unaweza kuwafungua. Wengine wameshaenda mbali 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 mno, wameshajaa mapepo so much, lakini mfalme, ile nafsi, neno lako linasema all souls belong to you, nafsi zote ni za kwako, wafungue. Hakuna aliyepotea aliyeshindikana, hakuna hata mmoja katika jina Yesu. Hakuna hajatokea in the name of Jesus. Wote wana nafasi ya kuokolewa, wote wanadamu wana nafasi ya kukombolewa. Bwana, ninaomba Bwana, kamata fahamu zao, fungua fahamu zao in the name of Jesus, nia za moyo wao katika jina Yesu, wakuangalie wewe, wakutegemee wewe, wakuthamini wewe, wakupende wewe, wakutake kukufuata wewe katika jina Yesu. Wajue na waelewe na washike na waamini neno lako katika jina Yesu. Ninaombea viongozi wa mitaa yetu Baba katika jina Yesu, yale mambo maovu walioruhusu katika mitaa yetu, walio ambao wamezembea kufuatilia katika mitaa yetu, iye kerebasaya, ule ushirikiano waliojitolea kwa kujua na kutokujua na mfalme wa anga wa uharibifu wa mitaa yetu. E mfalme, ninavunja hiyo mipango, ninaharibu hiyo mipango, nateketeza mipango katika jina Yesu. Mungu wangu, wewe ni moto ulao katika jina Yesu, nateketeza in the name of Jesus. Moko yana masanda, maneno manuizo ya uharibifu yaliyotamka heke ya mashanda in the name of Jesus, matambiko ninayafuta katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa nyama, I render them now void, ineffective katika jina Yesu, in the name of Jesus. Nafuta, ninaharibu, nateketeza in the name of Jesus. Yekerabasanda, nafsi za watu kwenye mtaa huu waokolewe, wapokee wokovu, waponywe, wafunguliwe. Inua waombaji kwenye mtaa huu, waombaji wa kweli, wanaotunza utakatifu, waliookolewa, wamebatizwa kwa jina la Yesu, wanakufuata, wanaenda mbinguni. Wainue kwenye eneo hili, kwenye mtaa huu katika jina Yesu, kwenye mji huu katika jina Yesu, in the name of Jesus, katika mkoa huu, katika state hii, katika region hii, mkoa huu, wilaya hii, kata hii, katika jina Yesu. Okoa watu wako, okoa watu wa Mungu waliookoka Bwana, waondoe uvivu wa kuomba, uvivu wa kusoma neno, waondoe, wape utii, wape hofu ya Mungu ya kweli katika jina Yesu, in the name of Jesus. Kope ya mashaya take it rebosaya in the name of Jesus. Bwana, usiwaache, usiwaache, wasirelax, wasipumzike, wasiwe na amani mpaka watakaposimama kwenye nafasi zao in the name of Jesus. Watchmen on the wall katika jina Yesu, walinzi katika makuta ya mji katika jina Yesu, kuokoa watu wa Mungu, watu wa Mungu, nafsi za watu wa Mungu katika jina Yesu. Kinachozuia watu wa Mungu wasiokoke, wasifunguliwe, Bwana ninaking'oa na kiharibu, I render it now void ineffective katika jina Yesu, in the name of Jesus. Bwana Mungu, tumeendelea kuomba wachawi walioapa kutenda mabaya, Bwana nimeomba uwape nafasi ya kutubu. Nimeomba Bwana Wape nafasi waokolewe katika jina Yesu. Ila mfalme, inapokuja kwa watu wasiokuwa na hatia, Bwana, hila zao, mipango yao isifanikiwe katika jina Yesu. Manuizo yao, uchawi yao yasifanikiwe katika jina Yesu. Matambiko yao yasifanikiwe. We render them now void and ineffective katika jina Yesu. Bwana, mapepo majini maruhani walioyarusha, ninayang'oa, ninayang'oa, ninayang'oa katika zile assignment, nikiarusha jehanamu, yakifungwa, yakisubiri kuja kwa Yesu Kristo wa Nazareti katika jina Yesu, in the name of Jesus. Na milango katika watu wa Mungu wanaofungua hiyo kushambuliwa na dhambi, waoneshe watu wa Mungu, waoneshe katika jina Yesu. Mimi nitaenda nitaifunga kwa imani katika jina, lakini inabidi watu wa Mungu wasifungue ile milango, waoneshe milango ni wapi wanafungulia milango, adui anaoperate kwenye nyumba zao, kwenye nafsi zao, kwenye miili yao, haleluya Bwana, kwenye roho zao, kwa watoto wao katika jina Yesu, kwenye sehemu zao za kazi, in the name of Jesus. Hoko ya mashanda, in the name of Jesus. Bwana mfalme, yoyote yule ambaye katika masikio yake anasikia mafundisho, anasikia masomo yanayopitia huduma za watu wa Mungu wanaofundisha injili ya kweli, ninaomba masikio yatakaswe, roho zao zinatakaswe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti katika jina Yesu. Sio tu kupitia Jesus Reigns Restoration Ministry, bali wengine watumishi wa Mungu waliosimamia kweli ya injili, ambao nia yao ni nafsi, sio mali, in the name of Jesus. Nia yao ni nafsi ziende mbinguni, sio maslahi, katika jina Yesu. Ninaomba masikio ya wanadamu wanaposikia mafundisho yao yatakaswe, yahuishwe, yaimarishwe, yatakaswe, yapigwe msasa vizuri, waelewe neno la Mungu likaingia kwenye fahamu zao, kwenye nafsi zao, in the name of Jesus. Zitakase roho zao in the name of Jesus, wakaone wewe kwa kina, wakuelewe vizuri, wakaweze kutembea katika safari siku za mwisho kwa ushindi, kwa mamlaka katika jina Yesu. At the same time kwa unyenyekevu, hapo hapo wakiwa na unyenyekevu kwako wewe na neno lako kupita maelezo, hapo hapo wakawe na kiu ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu anaeleza vipi. Bwana, tuendelea kutufundisha siri zako. Tusipojaa neno hatutaweza kupambanua sauti katika jina Yesu. Tusipojaa neno la Mungu hatutaweza kupambanua sauti tunazosikia katika jina Yesu. Tupe hekima yako mekota ya makote na masoyana mapaya, in the name of Jesus. Bwana Mungu, tuweze kujua ni wakati gani wa kuongea neno, wakati gani wa kujibu tunapoulizwa swali, wakati gani ni wa kunyamaza, wakati gani ni wa kuomba, wakati gani ni wa kushuhudia mtu. Tunaposhuhudia mtu tutumie neno gani? Tunaposhauri mtu tumtumie maneno gani? Ni Roho Mtakatifu ndiye atatusaidia. Bwana, ambao wameona kujazwa Roho Mtakatifu ni optional, ni kitu cha hiari, ni kitu cha labda, ni kitu cha kesho, ni kitu cha mpaka asubiri Jumapili, sijui asubiri sijui wakati gani ndio apate mawe ya mafundisho. Bwana, wape haraka. Neno lako limesema asiye na Roho wako Mtakatifu sio wa kwako, hana alama ya kumtambulisha. Unyakuo ukifika na hajajazwa Roho Mtakatifu, wewe ndio unajibu kama wataingia mbinguni au hapana. Ni afadhali ukute watu wa Mungu, tufundishe watu wa Mungu. Ni afadhali ukute watu wa Mungu wanang'ang'ana na kupambana kujazwa na Roho Mtakatifu. Ni afadhali umkute mtu katika hali hiyo, yaani kwa kumaanisha, sio tu sio mchezo, sio kulegea legea, sio kuzembea zembea. Anafanya kama vile ni kitu cha labda kesho, ngoja nifanye hii kwanza kazi. Bwana, iwe ni kitu cha usiku na mchana kwenye fahamu zetu, in the name of Jesus. Tusiridhike, tusitulie. Mfalme, tusaidie siku za mwisho katika jina Yesu. Bwana, unatuambia Baba, unakuja na ujira kila mtu kwa kazi yake, in the name of Jesus. Katika kila kitu unatufundisha. Ulikuwa ukisema nami wiki, mfalme wa mbinguni, wewe ni mwaminifu. Kitu kikiwa ukiona unajibana zaidi, umejinyima zaidi, umejizuia zaidi, that's very likely the right way. In the name of Jesus. Neema ni kitu cha thamani sana. Tusichukulie neema kwa wepesi. Tusifundishe watoto wetu kudekeza watoto wetu kuwafundisha neema, kufundisha neno la Mungu la juu juu. Tuweke hofu ya Mungu kwa watu wako, watoto wetu, vijana wetu, mabinti zetu katika jina Yesu. Hizi ni siku za mwisho, tusaidie, tunakusihi Bwana Yesu. Tusaidie, tunakusihi Baba. Ninaomba rehema, nikitangulia mimi kwanza, nikija kwa wale ambao wana nafasi ya kufundisha na kuonya katika jina Yesu. Mama wenzangu ambao labda sijawafikia, nisaidie niwafikie, niwafikie, niseme nao katika jina Yesu. Baba, niwape moyo wale ambao tayari nimewafikia, lakini adui analeta mambo mengine kichwani kwenye Fahamu zao, wanaangalia na mambo mengine ambayo hayawasaidii kwenda mbinguni, katika jina la Yesu. Wanaangalia huyu anaongeaje, wanaangalia huyu anaonekanaje. Baba, washike neno, wafungue Biblia, washike somo. Mfalme, tusaidie kina mama, tusaidie Baba, tusaidie Mfalme. Baba, unanirudisha niendelee kutubu kwenye maneno dhidi ya watumishi wa Mungu, dhidi ya watumishi wa Mungu, wale wa mama, mabinti, vijana wadogo ambao wanatufuatilia kwa masomo. Baba, naomba toba. Watu wazima ninaomba kwa niaba yao ambao wanafungua kinywa chao kusema vibaya mtumishi wote wa Mungu, hata kama ni yule anayefagia kanisani, hata kama ni yule anayekata majani nje ya kanisa, hata kama anayefanya kazi yoyote ile kanisa kwenye huduma yako. Bwana, naomba toba kwa niaba yao. Hawajui matengenezo mabovu waliotengeneza. Ninaomba toba, ninaomba toba kwa waliojiaminisha kwamba wana haki ya kusema mtu vibaya. Ninaomba toba, ninaomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, nikitangulia mimi kwanza, nikitangulia mimi. Yawezekana kuna mahali, yawezekana kuna mahali. Kwa nini mzigo huu Bwana? Kwa nini mzigo huu Mfalme? Lazima kuna mahali nitangulie mimi kwanza, nitakase mimi kwanza, nisamehe, alafu takasa na wengine, takasa na wengine wote, wote ambao maombi haya unajua yanapaswa kuwafikia, katika jina Yesu. Samehe, takasa, samehe, takasa, samehe, takasa. Rehema Baba, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Tumezoea vibaya msalaba, tumezoea vibaya wokovu, tumezoea vibaya neno lako Mfalme, tumezoea vibaya Roho Mtakatifu, tunauzoea, tunaona ni wa kawaida, tunaona Mfalme haya makotana na Masaya. Wengine wanajifariji, wanasema tuko kwenye Mungu wa Agano Jipya, sio Agano la Kale. Ninaomba rehema, ninaomba rehema Mfalme, ninaomba rehema, rehema. Watumishi wa Mungu ni wanadamu, ni wanadamu, wana mwili na nyama. Walipokosea, ninaomba Mfalme, unapotuonesha huyu amekosea mahali fulani, tusaidie, tufunge vinywa vyetu, tuombe, tufunge vinywa vyetu, tuingie sehemu ya sirini ya maombi, tuwainue katika maombi, ndipo utatupa thawabu, ndipo utatupa thawabu. Tusamehe wale waliowatuma kuwaweka hadharani kusema na wasimamie hilo, ndicho ulichowatuma. Lakini sisi wengine ambao hatukutumwa kusema hadharani, basi tuombe, tuombe, tusimwambie mwingine na mwingine na mwingine. Bwana utatuhukumu, utatuhukumu siku ya mwisho. Tusaidie, tusaidie watu wako, Mfalme, katika jina Yesu. Baba Mfalme, katika nafasi hii sitaacha kuwaleta mbele zako wale ambao wamefungwa na adui shetani katika magonjwa, katika afya zao, katika jina Yesu. Watoto wachanga, watoto wa umri mdogo, watoto wa umri wa primary, sekondari, katika jina la Yesu. Watu wazima, wazee, kumbuka wazee, kumbuka wazee, hasa wanaopitia matunzo yasiyostahili ambayo sio mazuri, wanaopitia matunzo ambayo hayaridhishi. Baba, ninaomba, Baba, ninakusihi, wakumbuke wazee, wakumbuke vijana na wajane, wale ambao wanakutegemea wewe kabisa, hawana mtu mwingine, uwakumbuke, futa machozi yao katika jina Yesu. Saidia watu wa Mungu wakawe na macho ya makini, macho ya rohoni, wakutane na mahitaji yao katika jina Yesu. Baba, in the name of Jesus. Baba, ninawainua watoto yatima ambao wanaishi mazingira magumu. Kuna watoto wengine wa yatima hata walioko kwenye nyumba za yatima na kwa watu na ndugu zao. Ninaomba neema yao, waoneshe wewe ni baba wa yatima, wasaidie wawe salama, nafsi, mwili na roho. Naomba wokovu juu yao, hata hao wazee na wajana niliowaombea, ninaomba wokovu juu yao, wasamehe dhambi zao katika jina Yesu, watayarishe njia na wewe, watayarishe maisha yao na wewe katika jina Yesu, in the name of